Wasikilizaji wa DMTV na wapenda michezo hapa Tanzania, tuko hapa kiwanjani hapa Kititimo Primary School ambapo uwanja ambao unatumiwa na Minga Oil Sports Center ambapo wanajiandaa na mashindano makubwa ambayo yanaenda kufanyika Dodoma. Lakini pembeni yangu hapa niko na coach Kandoro ambaye anaenda kueleza maandalizi yao yako vipi, wanayonaje mashindano haya ambayo yanaenda kufanyika Dodoma na kwa hali iko vipi kwa wachezaji. Kumbuka ni mazoezi ya mwisho mwishoni na kesho wanaanza safari kwenda katika mashindano. Coach, kwanza hongera na kazi ambayo unaifanya na tuko hapa kwenye maandalizi ya mwisho mwishoni.
Asante, asante sana.
Hebu tuambie watazamaji na wasikilizaji wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mnaenda Dodoma, kitu gani ambacho mweza kukiandaa haswa?
Kubwa namshukuru Mungu, maandalizi yanaenda vizuri mpaka sasa hivi. Tumejiandaa kwenda kupambana. Ndio.
Hebu tuambie hali ya wachezaji, kama wachezaji wanayachukuliaje mashindano haya?
Wachezaji wanachukulia mashindano kwa ukubwa na wamejiandaa, hata unavyoangalia saikolojia zao wamejiandaa vizuri kuelekea kwenye mashindano ya Wisdom. Ndio.
Umesema mmejiandaa vizuri mpaka sasa hivi na kesho mnaanza safari. Kuna majeruhi yoyote ambaye mtaweza kumkosa kwenye mashindano haya?
Mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu hamna majeruhi yoyote.
Hebu waambie sasa wakazi wa Singida na wapenda michezo ambao wanawafuatilia kupitia kwenye Insta page yetu ya Minga Oil Sports Center na DMTV, unawaambia nini sasa, unawaahidi nini mashabiki wako?
Kikubwa watu watusapoti, maana tunaenda kuwakilisha mkoa. Kwa tunaenda kupambana, tunaenda kushindana kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mashindano. Kwa kikubwa wanachotakiwa yani wana Singida yani kutusapoti, yani kituo chao. Ndio.
Unaweza kuwapa maelekezo gani kwa ajili ya kuweza kuwasupport kwenye safari hii? Ni safari miongoni mwa safari kubwa, ni mashindano makubwa, kwa hiyo yanahitaji maandalizi. Kwa hiyo kuliko wachezaji kwenda kiwanjani wana mawazo na hapa na pale. Kwa hiyo ni vizuri wapenda michezo mkiweza kuwasupport kwa namna moja ama nyingine. Wape maelekezo wapenda michezo.
Kutusapoti, unaweza kutusapoti kupitia namba 0655663414. 0655663414.
Hiyo ni namba ambayo ameweza kuitaja Coach Kandoro kuweza kuwasapoti, ambapo kesho ndo anaanza safari kuelekea jiji la Dodoma kuelekea katika mashindano makubwa kweli kweli ambazo zinahusisha timu ama nchi takribani tatu: Tanzania, Uganda pamoja na Kenya. Mimi sina la ziada na kuletea captain, naenda kuzungumza naye kwa mawili matatu na yeye kuweza kuambia wana Singida kitu gani ambacho wanaenda kuwaletea Dodoma. Hapa nipo na Captain Yasini Stopa, au sio bwana, ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wanaenda kufanya kazi ya kuweza kuwakilisha manispaa yetu ya Singida. Stopa, hebu tuambie hali ya wachezaji iko vipi kuelekea katika mashindano makubwa ya Wisdom International Youth Tournament. Kwanza kwenu wachezaji iko vipi?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazoezi yanaendelea sasa hivi asubuhi. Wachezaji wana morali kubwa kwenda kushindana, kwenda kupambana, kuweza kupata chochote kitu kule Dodoma. Na haya ndo mazoezi yetu ya mwisho tunayofanya leo asubuhi kujiandaa na mechi ya Dodoma.
Mnakaa bweni, labda bweni, mnayachukuliaje mashindano haya hasa mkiwa mnajadili, mna discuss kama team na wewe ni captain?
Wachezaji wana morali kubwa, wanahitaji haya mashindano kabisa kwa sababu wachezaji walio wengi wanahitaji kwenda kuonyesha vipaji vyao, kuchukuliwa na timu mbalimbali. So sisi kama wachezaji tunaenda kujitahidi kuonyesha vipaji vyetu.
Jana majira ya jioni baada ya kumaliza mazoezi, Meya alikuja kuwatembelea. Kwenu kama wachezaji iliongezea nini hasa kuelekea katika mashindano haya?
Kwetu kama wachezaji ilituongezea morali kubwa ya kutembelewa na kiongozi mkubwa, meya wa jiji, meya wa mkoa. So sisi kama wachezaji tulipata morali kubwa na katusapoti, tunawaahidi viongozi wetu kwamba tunaenda kuwaletea chochote kitu.
Mmewaahidi viongozi wako, mashabiki wa Minga Oil Sports Center unawaambia nini haswa, na mashabiki wote wa mkoa wa Singida na wapenda michezo unawapromise nini haswa ambayo ukienda Dodoma unakuwa unakumbuka kitu ambacho uliwaahidi?
Cha kwanza kabisa mimi mashabiki wa Minga Oil ni waahidi cha kwamba wasikate tamaa, wasikate tamaa. Sisi kama wachezaji tunaenda kuonyesha kitu, tuwe pamoja.
Nikushukuru sana. Huyo ni Yasin Stopa, kapteni wa timu ya Minga Oil Sports Center under 17 akizungumzia maandalizi mazito kuelekea katika mashindano haya ambayo yanaenda kufanyika jijini Dodoma. Mimi ni Elikana Obedi Ngoi, kipenzi cha mashabiki ama semaji la Minga Oil Sports Center, niko hapa kwa ajili ya kuweza Kukupa update zote za kimichezo ambayo inaendelea hapa na Dodoma. Utakuwa unapata kitu kitamtamu kutoka kwa vijana, wameshinda hawajashinda, lakini matumaini yetu sisi tunaenda kukanda watu kwa ajili ya kuweza kuleta ubingwa hapa mkoani Singida. Ikiwezekana siku ya kurudi tukutane Ikungi tuweze kupokea kombe ambalo Minga Oil Sports Center tunakuja nalo. Singida Big Stars ni wawakilishi wetu, lakini walienda Mapinduzi hawajarudi, na sisi wadogo zao wanaenda kuleta kombe kwa mara ya kwanza kwa msimu huu 2023. Bye bye.